Qur'ani kitabu chema, Qur'ani muongozo mwema, Qur'ani toka kwa Karima, Qur'ani nuru ya umma. Qur'ani kitabu chema, Qur'ani muongozo mwema, Qur'ani toka kwa Karima, Qur'ani nuru ya umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kukaribisha sana katika mwendelezo wa masomo yetu ya haya Jifunze Somo Kiarabu. Leo inshallah tutaanza mada maalum na mada mpya ambayo tulisema katika mtiririko wa mafunzo yetu kujifunza Kiarabu, nalo ni somo la as-sarf. Leo tutasoma sarfu, tutaangalia ni kwa nini tunahitajia sarfu, ni kwa nini ni muhimu katika lugha yetu. Kifupi tu nikwambie kwamba bila kuifahamu sarfu basi itakuwa ni vigumu sana kwa yeye ambaye anajifunza lugha ya Kiarabu kuweza kuzungumza Kiarabu au kusoma kitabu akifahamu au kuandika tungo zilizokuwa sahihi, maandishi yaliokuwa sahihi kama huifahamu as-sarf. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa kwa wewe ambaye unataka kujifunza lugha hii ya Kiarabu, uifahamu Qur'ani, uifahamu sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ufahamu mengine maneno mengine ya Kiarabu, basi kuna lazima sana usome somo la sarfu. Sarfu ni nini kwanza? Kwa nini ni somo muhimu sana katika lugha ya Kiarabu? Kwa tutaangalia leo inshallah katika darasa hii fupi nini maana ya sarfu, kisha tutaangalia nani ambaye alianzisha hili somo la sarfu, kisha tutaangalia nini faida ya sarfu katika maneno yetu ya Kiarabu. Kwa tukiangalia maana ya sarfu kilugha, as-sarf lughatan, sarfu kimaana kilugha maana yake ni at-tahwil wa at-taghyir. Tahwilu wa at-taghyir maana yake ni kugeuza, kubadilisha. Tahwilu maana yake kubadilisha, wa taghyiru vile vile kubadilisha, kugeuza kitu kilichokuwa katika mfumo fulani ukageuza katika mfumo fulani. Hii ndio maana ya neno hili sarfu kilugha. Yaani katika lugha ya Kiarabu mtu akisema sarraftu kadha, maana yake amekibadilisha. Kwa hiyo inaweza kutumika katika amebadilisha nyumba yake amefanya kuwa hoteli, amebadilisha nyumba yake amefanya kuwa msikiti, amebadilisha nyumba yake kuifanya kuwa ni madrasa, maana yake amefanya sarrafa baitahu ila amaliyat kadha, ila amrin muayyan. Kwa hiyo hii ndio maana ya sarfu, maana yake sarfu ni kugeuza kitu, kubadilisha kitu. Hii ndio maana asili ya sarfu kilugha. Ama katika fani hii ya sarfu, nini ninapokusudia katika hii lugha ya Kiarabu, somo la sarfu nini linakusudia kisheria? Maana yake istilaha anasema nini maana sarfu kisheria katika hii fani ya sarfu, nini definition yake, nini maana yake? Anasema as-sarfu istilahan huwa tahwilu, ni kugeuza al-asl al-wahidi, asili moja ya neno liko katika asili fulani, kuligeuza ila amthilatin, kuipeleka katika mifano mukhtalifa, tofauti tofauti, mifano mingi tofauti tofauti ya neno moja la asili linabadilishwa limepelekwa katika mifano mbalimbali. Kwa nini tunafanya hivyo? Limaani, ili kupata maana makhsudatin, zinazokusudiwa, ili kupata maana zinazokusudiwa. La tuhsal, maana ambazo haziwezi kupatikana. La tuhsal, maana ambazo haziwezi kupatikana illa biha, isipokuwa kwa hiyo mifano, kwa huko kubadilisha badilisha. Kwa hiyo ili tuweze kupata maana fulani tunahitaji neno tuibadilishe kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Angalia mfano, tuna neno dhahaba hapa. Dhahaba maana yake nini? Dhahaba maana yake alikwenda. Hili neno lipo kiasili, hii asili moja hii. Sasa tunataka tuseme tupate maana nyingine. Kwa mfano tunasema anakwenda hivi sasa. Dhahaba maana yake wakati uliopita. Tunataka kusema anakwenda hivi sasa. Kwa hiyo tunahitaji kulibadilisha hili neno katika mfano mwingine, katika sura nyingine, ili tuweze kupata maana na kusudia. Tunasema yadhhab. Ilikuwa dhahaba, tumebadilisha kuwa yadhhab. Kwa nini tumebadilisha? Kwa sababu hii maana iliyokuwa hapo mwanzo hainasibiani na maana ambayo tunaitaka hivi sasa. Ndio maana tumebadilisha, tumefanya yadhhab. Lakini vile vile unataka kumwamrisha mtu nenda, huwezi kutumia yadhhab maana yake unaamrisha. Yadhhab maana yake anakwenda. Sasa unataka kumwamrisha mtu nenda, kwa unatakiwa kulibadilisha hili neno kulipeleka katika mfano mwingine. Tunasema idhhab. Ilikuwa dhahaba, tukabadilisha inakuja yadhhabu, tumekuja idhhab. Tunataka kusema kumtaja yule mtu mwenye kwenda, yani kumtaja yule mtu mwenye kwenda, mwenye kufanya hiki kitendo cha kwenda, tunamuita dhahibun, maana yake aliyekwenda au mwendaji. Dhahibun, mwendaji au aliyekwenda. Kwa hiyo maana tofauti. Unataka kusema kile kilichoendewa, Huyu amekwenda na kile kilichoendewa. Kwa mfano mtu ameenda, ametoka hapa amekwenda sokoni, ameendea lile soko ndo lililoendewa. Kwa hiyo unahitaji nalo, unasema madhhubun, madhhubun ilaihi. Tayeb, madhhubun ilikuwa dhahaba, ikaja yadhhabu, imekuja idhhab, imekuja dhahib, imekuja madhhub. Tumebadilisha neno kutoka hapo. Tunasema lile kitendo chenyewe ambacho kinaitwa kwenda. Kwenda unasemaje? Dhahabun au dhihabun kwa watu wengine, manake kwenda. Sasa angalia hili neno, ilikuwa dhahaba alikwenda au amekwenda, yadhhabu anakwenda, idhhab nenda, dhahibun mwenye kwenda, madhhubun kilichoendewa, dhahabun kwenda. Angalia ni neno moja lakini badilisha kwenda katika mifano tofauti tofauti, kwa sababu tunataka tupate nini? Maana inayokusudiwa. Hii ndio kazi ya sarfu. Kunabadilisha neno kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani kwa sababu kuna maana fulani tunaitaka kuipata. Kwa ndio maana akasema as-sarfu istilahan wa tahwilu al-asl al-wahid, kuibadilisha asili moja ambayo ilikuwa ni dhahaba, kuibadilisha asili moja ila amthilatin, kuipeleka katika mifano au katika sura mukhtalifa, tofauti tofauti. Ilikuwa dhahaba, yadhhab, idhhab, dhahib, madhhubun, dhahabun, sura tofauti tofauti. Kwa nini tunafanya hivyo? Limaani maqsudatin, ili tupate maana inayokusudiwa. Limaanin maqsuda, ili tupate maana inayokusudiwa, kwa sababu ilikuwa maana ya dhahaba haitutoshelezi, si maana ambayo tunaitaka sisi. Kwa hiyo tunahitaji maana nyingine, kwa hiyo tunahitaji neno kulisarif, kulibadilisha, ndio maana inapatikana. Bana anasema la tuhsal, hiyo maana nyingine inayokusudia haiwezi kupatikana kama neno litabakia katika hali yake ile ile asili. La tuhsalu illa biha, haipatikani isipokuwa kwa hiyo mifano, kwa kubadilisha badilisha hiyo mifano. Hii ndiyo maana ya sarfu. Kutokana na maana hii au na mfano niliokupa hapa, unapata kuona kwamba sarfu ni somo la muhimu sana katika kuzungumza lugha yako ya Kiarabu. Bimaana hutokuwa na uwezo wa kuzungumza lugha ya Kiarabu, hutokuwa na uwezo wa kusoma neno la Kiarabu kalifahamu, isipokuwa mpaka uwe umesoma vizuri sarfu. Angalia mfano mdogo, unaweza kuwa umesoma sehemu umefundishwa neno dhahaba, maana yake nini? Alikwenda. Lakini unaweza kukuta kwenye kitabu imeandikwa dhahibun, hili neno hili dhahibun, utatafuta mtu tena kutafsirie. Lakini kama unasoma sarfu unajua huyu si neno ni kwa dhahaba, dhahaba maana yake alikwenda. Kwa hiyo huyo dhahibun ni ismu fa'il. Kwa hiyo ismu fa'il kwa maana mwendaji, utahitaji na mwalimu kuja kutafsiria kila neno. Bi maana kusoma sarfu, ukitafsiria neno moja utapata kujua misingi, mgawanyiko wote wa maneno. Kwa sababu gani? Ya sarfu. Kwa hiyo hii ni somo la msingi sana, la muhimu sana kwa mtu mwenye kuitaka kuifahamu lugha ya Kiarabu. Hii ndio maana ya sarfu. Hasa tuangalie hii sarfu inaingia, inahusiana na mambo gani? Je, ni sarfu ni somo ambalo linatumika katika lugha ya Kiswahili? Ni somo ambalo linatumika katika lugha ya Kiingereza? Ni somo linalotumika katika lugha ya Kichina? Ni somo linalotumika katika lugha ya Kinyamwezi? Ni somo linalotumika katika lugha gani? Au linatumika wapi? Anasema maudhuuhu, maudhui yake. Sarfu maudhui yake ni al-alfadhu al-arabiyya, ni maneno yanatumika katika maneno ya Kiarabu. Hili somo ambalo tunasoma ni maalum katika lugha ya Kiarabu. Uweze kuitumia katika lugha ya Kiswahili, uweze kutumia katika lugha ya Kiingereza, uweze kutumia katika lugha ya Kijapani, uweze kutumia katika lugha ya Kichina. Ni somo maalum tunalosoma kwa ajili ya lugha ya Kiarabu, inatumika katika maneno ya Kiarabu. Ni nani ambaye aligundua au wa mwanzo kuweka somo hili katika lugha ya Kiarabu? Wadhi'uhu, aliyeweka hii somo. Yani kila somo kuna mtu ambaye mwanzo alianzisha kuliweka kanuni zake na taratibu zake ili watu walisome wafuate mlolongo huo. Wanasema kwamba kuna khilafu baina ya wanazuoni au watu wa historia katika nani alikuwa mwanzo kuanzisha hii somo ya sarf, fani ya sarf. Wanasema kwamba ni Muadh bin Muslim al-Harra, Muadh bin Muslim al-Harra, na wengine wanasema kwamba ni Imam Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Wanasema wengine ni Imam Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Kwa hiyo kuna riwaya mbili, imma ni huyu Muadh bin Muslim al-Harra na au Imam Ali bin Abi Talib. Hawa baada ya kuona watu wanaingia katika dini ya Uislamu, wasiokuwa Waislamu, wasiokuwa Waarabu, Waajemi, wakawa wanaharibu, yani kuzungumza lugha ya Kiarabu wanaikosea sana kutokana na kutokuifahamu, kwa sababu wao ni watu kuingia katika dini ya Kiislamu na watu wageni katika lugha ya Kiarabu. Kwa kuona kuna umuhimu sana kuanzisha somo la sarfu au kuanzisha kanuni maalum ambazo huyu ambaye ni mgeni katika lugha ya Kiarabu ataingia na ataanza kujifunza ili aweze kuwa asikosee katika makosa yake. Nini faida ya sarfu? Wanasema thamaratuhu, matunda yake, faida yake ni nini? Saunu lisani ni kuhifadhi ulimi anil khata'i, kutokana na kosa na makosa, fil mufradati, katika maneno ya Kiarabu. Bimaana mtu akisoma sarfu atakuwa yuko mbali sana kuingia katika makosa kutamka maneno, kwa sababu atakuwa anajua kanuni zake, neno lazima lisomwe hivi. Anaweza kusoma neno dhahibun akasema dhahibun, dhahibun kosa.
Lakini dhahibun anajua lazima ismu fa'il kuna alif hapa mwanzo ikiwa thulathi, kwa hiyo sema dhahibun. Kwa hiyo makosa yale katika mifradati katika kutamka anakuwa ameepuka kwa kusoma sarfu. Kwa hiyo faida ya kwanza, saunu lisani ni kuhifadhi ulimi anil khata'i, kutokana na makosa, fil mufradati, katika maneno yale ya Kiarabu. Na faida ya pili, wa muraatu, na kuchunga, wa muraatu, na kuchunga kanuni lughati, kanuni za kilugha, fil kitabati, katika kuandika. Bi maana mtu akisoma sarfu tayari atajua hili neno linatakiwa liandikwe hivi, shakli yake hivi. Kwa mfano ukiwa unasoma sarfu, kwa mfano neno nasema maf'ulun bihi, unaweza kuliandika hivi kwa sababu hiyo sarfu unaandika maf'ulu bihi. Angalia hili kosa hili, kwa sababu ismu maf'ul hivi hivyo lazima utaandika, inatakiwa iandikwe maf'ulun, lazima uwepo wao hapa katikati. Kwa sababu gani? Ni ismu maf'ul. Kwa nini nimejua hivyo? Kwa sababu nini? Ni sarfu. Kwa hiyo unaweza mtu akusomea bila kuangalia ukaandika bila makosa. Vile vile unaweza kupata wepesi kusoma maneno ya Kiarabu kwa sababu kuna vitabu hapa mwanzo nakutilia shakli, kwa sababu ni wewe bado hujapata uzoefu katika kusoma maneno ya Kiarabu. Lakini ukiangalia magazeti mengi, vitabu vingi vikubwa havijatiwa shakli hizi, fatha, kasra, dhamma. Je, mtu anaweza kusoma? Anasoma kwa sababu tayari anazo kanuni za sarfu kichwani na kanuni za nahwu kichwani kwake. Kwa hiyo sarfu ni sababu ya kuepusha na makosa katika kutamka maneno ya Kiarabu. Vile vile katika kuandika, unapoandika maneno utaandika katika usahihi. Unajua hili neno lazima liandikwe hivi, shakli zake zinakuwa hivi kwa sababu ya somo la sarfu. Kwa mpaka hapa nadhani kwa kifupi utangulizi kuhusiana na nini maana ya sarfu itakuwa imefahamika. Kwa hiyo mimi nachoona tubakishe hapa, tusubirie inshallah katika darasa zijazo ambapo tutaanza kuangalia babu mlango mmoja baada ya mwingine wa sarfu na nini inatakiwa tufanye inshallah katika darasa zinazokuja. Ninachokuambia tu usahau kuisambaza hii darsa kwa watu wengine ili wapate tanabuhi, wawe makini, waweze kuifuatilia somo ili waweze kupata faida. Kwa wote wale, hii darasa inawafaa kwa wanafunzi wanaojifunza lugha ya Kiarabu na wewe mwingine ambaye unataka kuifahamu vizuri lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo kwa yoyote yule anataka kufahamu asikose kusubiria au kusubiria katika channel yetu ya Soud Luheta, na kishaingia usikose kusubscribe, kushare, kulike na kuweka comment zako katika video, kwa sababu hivi vitu ni muhimu sana kwetu sisi, ndio vinavyotupa support kuonyesha kwamba kumbe tuna watu ambao wanahitajia haya mambo, tunapata nguvu ya kuendeleza kuyafanya. Kwa hiyo tukutane tena inshallah katika darasa inayokuja biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Mpaka hapa ni mimi ndugu yako Soud Luheta nikiwa nampiga picha yangu wa Faiz Luheta wa Ramadhani Luheta. Tukutane tena katika darasa inayofuata. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.